Sasa baada ya yeye kuumwa pale ndo pesa zikaanza ni ile kutokuonekana, dukani hamna wateja, ni mrahisi kubeba ujauzito. Kwa hiyo ule ujauzito wangu wa kwanza ambao nilikuwa nimeubeba, alafu ukaja ukaharibika, yani kwa mazingira ambayo hata
Ni namna ambavyo watu wanapambania ndoa zao ziwe na furaha, ni namna ambavyo watu wanapambania kuwaridhisha wenza wao ama wapenzi wao. Imefikia wakati wanaingia kwenye njia ambazo pengine wenza wao wanakuja kuwatafsiri kama ni watu ambao wana imani za kishirikina. Ndio kitu pekee ambacho mrembo huyu kimeweza kumjengea picha hiyo kwamba mume wake alikuwa ni mwanaume wa aina gani. Tunapiga story, cha muhimu uweze kuelewa ni nini ambacho kipo, lakini pia ni mambo gani ambayo yanaendelea. Madam, uko poa?
niko poa.
Maisha yanaendaje?
Mungu anasaidia.
Naona licha ya matatizo lakini bado naendelea kustahimili mambo.
Ndio kitu ambacho kinatakiwa, kwa sababu ukiendelea kuyabeba, ukaendelea kuwa nayo, kuna the way yanapunguza ile uwezo wa mtu kufanya kazi, kuwa sawa, hivyo.
Okay.
Ndio.
Hivi kwa mara ya kwanza mali zinaanza kupukutika, ulihisi mmemkosea nini Mwenyezi Mungu ile kibinadamu, kabla hujajua chochote ambacho kipo nyuma ya kamera?
Yaani baada ya mali kuanza kuporomoka, kitu kikubwa ambacho nilifikiria kwamba nimemkosea Mungu ni vile ambavyo kweli mimi nilikuwa nasali, nilikuwa naenda kanisani, natoa sadaka, lakini ile mume wangu yeye yuko bize, ukimwambia kuhusu mambo sijui ya kusali kanisani, hakuelewi kabisa. Kwa hiyo nikasema labda tumepunguza ile ukaribu na Mungu kama mwanzo ambavyo ilikuwa kabla ya matatizo. Ndio.
Kitu gani ambacho kilitoweka ghafla ukaona ni pigo kwenye maisha yenu ya nyumbani ambayo mlikuwa mnaishi? Yaani kitu gani ukaona hichi kimetoka na hichi kimetoka, yaani ukaumia sana?
Nakumbuka wakati tumeingia kwenye mahusiano, sikuwa ni mrahisi kubeba ujauzito. Kwa hiyo ule ujauzito wangu wa kwanza ambao nilikuwa nimeubeba, alafu ukaja ukaharibika, yani kwa mazingira ambayo hata mimi mwenyewe sikuelewa, ni ile kitu ilinipain sana, kwa sababu ukiangalia tumekuwa kwenye mahusiano miaka 2, nimehangaika sana kupata ujauzito, alafu yani kwa sababu ambazo hazieleweki kuharibika, kupotea, kiukweli niliumia sana. Ndio.
Mtazamaji, ni mkasa fulani hivi. Hizo zilikuwa ni zile chombezo ambazo pengine unaenda kusikia mbele zaidi, lakini nikuombe hakikisha unafuatilia mkasa huu mwanzo mpaka mwisho. Utaenda kukufundisha, lakini ni maisha ambayo watu wanayaishi na wanavumilia na wanaishi na vitu vingi sana kwenye mioyo yao. Napenda tupitishe tangu mwanzo kwamba huyo mtu umekutana naye vipi, mazingira yalikuwaje mpaka ukaingia naye kwenye mahusiano mpaka kawa mume wako rasmi.
Kwenye mazingira ambayo mimi na yeye tulikutana kwa mara ya kwanza, tulikutana kwenye biashara yangu ile ya matunda, kuuza juisi za matunda hivyo. Alikuja pale akaniambia, huwa nasikia kuhusu wewe, kuhusu biashara yako, ni mchangamfu, unatoa huduma nzuri hivyo. Kwa hiyo na yeye akawa ni mteja, tukawa marafiki, tukawa tunashauriana mengi, hatimaye uchumba, ndoa.
Okay.
Ndio.
Manake ni watu ambaye mlipendana kiufupi, manake we hukumpendea chochote, lakini pia yeye alipenda namna ambavyo una roho nzuri.
Ndio kitu ambacho alikuwa anasema sana kwamba nimekutana na wanawake wengi lakini kuna the uko tofauti, ni mtu ambaye unajali, una moyo wa huruma, unajituma, ni mtu ambaye unafikiria mara zote mafanikio na uko unapambana. Ni wanawake wachache wa namna hiyo. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho alikuwa anapenda kuniambia. Hivyo.
Okay.
Ndio.
Sawa. Maisha yenu yalibadilika baada ya muda gani? Lakini pia napenda nifahamu namna ambavyo mabadiliko yalikuja. Yalikuja tu ghafla au ilikuwaje? Kazi yake ambayo alikuwa anaifanya na mafanikio yalikuja mpaka kusema, hapa mbona kama kuna namna tumebarikiwa sana.
Yeye alikuwa ni mtu huyu ambaye anafanya kazi za ufundi, kupaua, muda mwingine anajenga, yani ni mtu mwenye maconnection ya ujenzi ujenzi, vitu kama hivyo. Lakini the way ambavyo kufanikiwa, kuna kipindi kile ambacho ajira ni zinakuwa chache, uhaba wa kazi, akawa anafikiria sana, anasema yani sasa hivi ni mume wa mtu, una ujauzito, alafu maisha bado hayaeleweki. Akawa ni mtu mwenye mawazo sana. Akamwambia lakini usijali, Mungu yupo.
Kuna maombi tunaweza tukaenda kanisani hivyo tunatoa sadaka. Akaniambia sawa, lakini baada ya muda kwenda nikaona ni mtu ambaye hata ile kwenda kanisani hivi kujitoa hivi labda sadaka akaacha kabisa. Nikamuuliza tatizo ni nini? Ananiambia hamna tatizo. Hivyo tu naona bora nipambane na vitu vingine. Naambia vipi? Ananiambia hamna, lakini ipo siku tu hali itakaa sawa. Nikamwambia sawa, haina shida. Hivyo.
Sawa, nataka nifahamu kitu hapo kwamba akisema mtu ana maisha magumu, kuna namna labda mlikuwa mnafeli kula yenu, labda makazi yalikuwa changamoto, kuvaa kwenu kulikuwa shida. Yaani kitu gani ambacho unahisi kilikuwa kinamuumiza sana? Ni yale mafanikio makubwa au kuna namna ambavyo kuna vitu vilikuwa vinafeli mpaka yeye anakuwa anaumiza kichwa kiasi hicho?
Yaani kwenye vitu ambavyo vilikuwa labda vinamuumiza kichwa sana ni ile kuna wakati labda ile biashara haiendi, inaingia hasara, muda mwingine yuko nyumbani, napambana mwenyewe, kipato ambacho tunapata ni kidogo, mara kuumwa, kodi, vitu kama hivyo, yani kuna dhaifu alikuwa anawaza sana. Ndio, unakuta kuna wakati mwingine ndio hivyo naenda kazini na yeye anaenda, lakini anakuja alichopata kidogo, au mimi ambavyo nimeenda kwenye biashara narudi labda hiyo siku biashara haijatoka. Kwa hiyo unakuta mapato ni kidogo, afu ukiangalia kuna kula, kuweka akiba, sehemu ambayo tunakaa kulipa kodi, bili, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna dhaifu akawa yuko very stressed. Ndio.
Ulihisi umeingia kwenye ndoa ya aina gani?
Kwa mara ya kwanza ni zile shida ambazo tulikuwa tumepitia, kwa sababu na mimi pia ni mpambanaji, nikawa nachukulia tu ni ndoa ya kawaida, ndoa yenye furaha, tunachopata kidogo, tunashukuru Mungu. Na sio kwamba labda nilikuwa labda ni mtu mwenye tamaa kiasi kwamba labda nataka mavitu makubwa, hapana. Ila kiukweli ilikuwa ni ndoa nzuri kwa sababu tulikuwa tuna furaha, tunaishi vizuri, tunapendana, anaheshimu, anajali, hivyo. Ndio.
Wakati ambao mafanikio yanakuja, yalikuja kwa nini? Kwa hali gani? Yaani labda alipata hela ghafla, alijenga nyumba ghafla, alikuwa labda uliona kuna masharti anayatumikia. Yaani hizi hela zilikujaje? Yaani ulionaje hela zimekuja ghafla kwenye maisha yenu labda ambao mlikuwa mnaishi?
Kwa sababu nilikuwa mjamzito kipindi hicho, mimba miezi 6 ile imefika. Ilitokea tu yani bila tu sababu ile mimba kuharibika, kwa hiyo nikawa nimeenda hospitali vile. Nikakaa kama siku 3 hivi. Narudi nyumbani, ambia mke wangu, usijali, umeenda hospitali lakini kumekuwa na baraka. Nikamwambia baraka gani? Ananiambia kuna kazi nimepata, kuna mtu amekuja anahitaji kujenga, kuwekeza kwenye majengo, kwa hiyo kuna dhahiri nitalipwa vizuri. Nikamwambia sawa basi ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mungu. Hivyo baada ya hapo akaniambia mke wangu, usijali, sasa hivi nimeshapata hela, tutanunua nyumba nzuri, nitakufungulia biashara kubwa. Nikamwambia sawa, haina shida kwa sababu yote haya ni neema ya Mungu. Kwa hiyo ndio hivyo akanifungulia biashara, akajenga nyumba, akanunua maeneo, akawekeza kwenye kilimo, hivyo. Ndio.
Maana yake uliona kabisa kwamba hizi hela labda hukujua chochote, yani uliona tu kama hizi hela labda kwenye kazi huku ambako huwa anajishughulisha kila siku.
Ndio, kwa sababu mimi nilivyotoka hospitali ndio ile akaniambia mke wangu nimepata kazi, kuna mtu amekuja anataka kuwekeza kwenye majengo mengi, kwa hiyo nitalipwa pesa nyingi. Nikamwambia sawa, haina shida kwa sababu ni kazi ambayo naitolea jasho, haina shida. Kwa hiyo mimi sikujua chochote, ni ile tu alikuja kwa sababu naamini kwamba ni fundi ujenzi, huwa anadili kwenye majengo. Kwa hivyo niambia kuhusu majengo hata sikuwa na shaka lolote. Hivyo. Ndio. Ndio.
Wakati ambao mafanikio hayo mnayo, napenda nifahamu mlikuwa mnafurahia tu au kuna namna, kuna vitu mzee alikuwa anasema hivi hamna, kwa sababu kuna utajiri mwingi. Kuna wengine utaona kwambia kuna chumba usiingie, kuna wengine yani kuna masharti masharti hivi. Maisha yenu yalikuwa ni yale yale au kuna kitu kilibadilika kwenye maisha yenu yale ambayo mlikuwa mnaishi kila siku? Licha ya kuwa ametajirika, najua maisha yatabadilika tu, lakini kuna ile kwamba labda masharti mtu anatumikia, labda kuna yani kuna vitu tunaona huvielewi. Alikuwa yuko sawa, kuna vitu vilibadilika.
Kuna vitu vilibadilika. Kwa mfano, kwenye upande wa vyakula, kuna vyakula alikuwa hatumii kabisa kama vyakula vyenye viungo vingi. Kwa mfano labda nikisema nipike pilau, ananiambia hapana, kuna maviungo mengi, unaweka vitu vingi, hiyo harufu hapana. Naambia kwa nini wakati mara kwanza kuna hapana, sasa hivi situmii vitu kama hivyo. Sawa, basi Ikawa hivyo, lakini kama masharti sijui usiingie kwenye chumba, hapana. Lakini wakati huo huo akawa ni mtu ambaye kabisa hataki kusikia kuhusu mambo ya ibada. Nikamwambia sasa hivi ni usiku tusali, niambia hapana, ukisali leo inatosha. Twende kanisani, hapana, leo niko busy. Yaani busy mwingi, ibada hakuna hivyo. Ndio.
Okay. Maana yake tatizo ilikuwa tu tuseme pesa ilimchanganya, ilimbadilisha, tuseme akawa anaamini zaidi ya walimwengu kuliko ya kanisani.
Ndio hivyo, yani maana ukimwambia kuhusu ibada haelewi. Ukimwambia basi sawa, yaani ndio kwenda kanisani hutaki, basi toa sadaka, jaribu kufanya vitu vingine ambavyo vinaleta uwepo wa Mungu, hataki kusikia. Ndio hivyo.
Okay. Sawa. Mlizifurahiaje zile mali?
Mali tulizifurahi kwa sababu kukawa mna yale machangamoto, lakini kuna tatizo hapo hapo katika ile kuwa na pesa nyingi, tulikuwa tunafurahia, lakini ikifika kipindi cha mimba, miezi 6, miezi 5 inaharibika. Yaani kwa hiyo ikawa ndio iko hivyo.
Ilikaa mali zenu mlikaa nazo miaka mingapi mpaka zikaanza kuharibika ama kuteketea?
Tulidumu muda mrefu, yaani ni kama miaka 5 hivi 6, maisha yalikuwa yako vizuri kabisa. Ndio.
Miaka 6 yote mlikuwa hamjabahatika kupata mtoto. Mkipata ndo anaharibika namna hiyo.
Ndio. Yaani kila nikibeba ujauzito unaharibika. Nikikaa baada ya muda nikaenda hospitali nashauriwa basi sawa, sasa hivi pumzika, usikae baada ya muda, ukae muda mrefu upumzike, napumzika, lakini ndio hivyo ikitokea nimebeba miezi 5, 6 inaharibika, miezi 5, 6 inaharibika hivyo.
Kama mtu ambaye mmefanikiwa ndani ya nyumba, na tunafahamu furaha huwa ni watoto, familia, manake baba mama na watoto. Watoto hamna. Ilikuwa inakuumiza kiasi gani kama mama ambaye pengine ilibidi ujivunie mtoto wako wa kumzaa mwenyewe?
Kiukweli ilikuwa inaniumiza sana kwa sababu labda ndio mna pesa, mna maisha mazuri, lakini vile ambavyo labda mmetoka mnaenda mahali unashangaa ni sawa, ndio unakuta wazazi wengine ndivyo hawana pesa, lakini kuna ile furaha ya mtoto. Unaona mama amepakata mtoto wake ananyonyesha, yaani kuna the way nilikuwa najisikia vibaya, afu ukiangalia ni muda mrefu, miaka 6 tangu ndoa, hakuna mtoto, ndio hivyo ikitokea anaharibika. Kuna the way nilikuwa najisikia vibaya, yaani nilikuwa hivyo. Ndio.
Pole sana.
Asante.
Ukimshirikisha mume wako kuhusu habari za mazingira hayo, ujauzito kuharibika, alikuwa anapokea vipi ukimshirikisha?
Yaani ile ikitokea niambia mume wangu hili tatizo limekuwa kubwa, lakini pia tukiangalia labda chanzo kikubwa ambacho kinasababisha mimba kuharibika, mbona sio tatizo sana? Niambia hamna, ni mipango tu ya Mungu. Kama Mungu akipanga itatokea. Yaani ni mtu ambaye alikuwa hapendi sana uongelee kuhusu habari za mimba kuharibika. Yeye ambacho alikuwa ananiambia tu kwamba ni Mungu mwenyewe, ipo siku atatubariki tutapata. Hivyo.
Na kwa sababu ni mtu wa dini, basi unamwachia Mwenyezi Mungu.
Ndio hivyo, nikawa nasema kwa sababu naamini Mungu na Mungu huwa anatenda kwa wakati sahihi, nikawa na imani kwamba nitapata tu, kwa sababu kila kitu kinakuja. Yaani ndio tunapitia changamoto, lakini mwisho wake unakuwa ni mzuri. Ndio.
Kwenye masuala ya uzazi huwa kunakuwa na imani nyingi sana. Tunafahamu hata mtoto akizaliwa kuna namna wanasema wanamwepusha na roho za husda, wengine wanamvalisha shanga, wengine wanamvalisha kamba, wengine wanamvalisha siuzi. Yaani kuna imani nyingi sana ambazo pengine sio za kichawi, lakini ni namna ambavyo mila zinadai. Ushawahi kuamini kwamba labda mimba yako inaharibika kwa sababu za kiushirikina au kwa sababu ya mila hizo ambazo pengine watu wanazo?
Hapana, ni kwa sababu nilikuwa ni mtu yule ambaye naamini sana katika imani ya Mungu na sali. Ndio nilishawahi kuongea na watu baadhi, marafiki, wakawa wananiambia hiyo sio hali ya kawaida, labda kuna mtu anawaonea wivu au labda umelogwa. Nikamwambia hapana, haiwezi kuwa rahisi kiasi hicho. Wakawa wananishauri basi hata niende kwa waganga kienyeji, niende nikaangalie. Nikamwambia hapana, naamini katika Mungu kwa sababu yeye ndio muweza wa yote, anaweza akafanya yote.
Okay.
Hivyo yaani ndio kitu kikubwa ambacho nilikuwa naamini. Sikuwa naamini kabisa kuhusu mambo ya uchawi na ushirikina au hizi imani nyingine, sijui kwamba yaani sikuwa naamini huko. Kikubwa tu ambacho nilikuwa naamini ni kumwangalia Mungu kwa sababu yeye ndio muweza wa yote. Hivyo. Ndio.
Kwa mara ya kwanza mali zenu zinaanza kuteketea, mlipoteza kitu gani hasa? Yaani kitu gani ambacho kilipotea ghafla, ukiachana huyu mtoto na nini, kwenye hizi mali ambazo mnazo, kitu gani ambacho kilipotea ghafla na Unahisi mistake ilianzia wapi? Matatizo yalianzia wapi mpaka mkapoteza vile vyote ambavyo vilipotea?
Kuna siku alikuwa amesema kwamba anasafiri, anaenda kwenye makazi yake huko, nikasema sawa, haina shida. Sasa nikawa nimebaki nyumbani pale peke yangu kwa sababu hata kule kwenye biashara aliweka watu, akaniambia mke wangu sasa hivi unatakiwa upumzike. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nilivyokuwa pale nyumbani nikasema hapana. Kwa nini leo nisipike chakula ambacho napenda? Basi nikaingia zangu jikoni, nikapika pilau nakumbuka, nikaandaa vizuri, nikawa mezani nakula. Huwezi amini, aliniambia kwamba atakaa kule ndani ya siku 3, lakini ilikuwa ni mida ya mchana, huwezi amini saa 6 usiku alirudi. Nikamwambia mbona umerudi? Ananiambia, "Ji, leo umefanya nini?" Nikamwambia hamna kitu nimefanya. Akaniambia ni kweli? Nikamwambia kweli. Akaniambia leo umepika nini? Nikamwambia nimepika pilau. Akaniambia si nilikwambia usiwe unapika vyakula vya harufu humu ndani, na mimi nilishakwambia kwamba situmii. Nilishakwambia kwamba kama unataka utoke uende ukale huko, lakini kupika ndani usipike. Nikamwambia sasa kwani kuna tatizo gani? Akaniambia tatizo lipo lakini hujafanya vizuri. Nikamwambia sawa. Basi naomba unisamee kama nimekosa. Akaniambia hivi unafikiri inaweza ikawa kirahisi namna hiyo? Nikamwambia sasa ni kosa lipi kubwa ambalo nimefanya? Ni kupika, kula, alafu iwe na changamoto kubwa kiasi kwamba mpaka unijibu kiasi hicho? Akaniambia sawa, kama unaona ni kawaida, yani umefanya kitu cha kawaida sawa. Basi usiku ule ukapita, asubuhi na mapema akaondoka. Akamwambia sasa mbona sio kawaida kuondoka asubuhi namna hii? Akambia hapana, kuna mahali naenda. Akamwambia sawa. Alivyoondoka baada ya muda mfupi, yani baada ya muda, maana aliondoka kwenye saa 12 hivi asubuhi. Imefika mida ya saa 4 hivi, saa 5 kasoro pale, rafiki yake akanipigia simu, akaniambia Shemu uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia mume wako amepata ajali. Nikamwambia ajali? Akaniambia ndio, amegongwa. Nikamwambia ilikuwaje? Yaani imekuwaje kuwaje? Akaniambia hamna, usifikirie yote hayo nini, njoo hospitali umuone. Sawa, nikatoka nikaenda. Lakini wale marafiki zake, yani kuna the way ni walikuwa wananiangalia kama vile kuna kitu nimekosa. Nikamwambia kwani shida iko wapi mbona kuna the way mnanitreat yani kama vile mimi ndo mkosaji ndo sababu. Akaniambia hamna, ila tu ndo hivyo. Kwa makini na nani na mumeo. Basi wakaondoka. Akaniacha pale, akaniambia pole shemeji, nikamwambia asante. Sasa baada ya yeye kuumwa pale ndo pesa zikaanza ni ile kutokuonekana, dukani hamna wateja. Yaani vitu kama hivyo.
Ajali aliumia sana kwenye hiyo ajali ambayo alipata.
Hakuumia sana ila tu kuna infection alipata kwenye mguu. Kwa hiyo ndo akawa yuko pale hospitali amepumzika. Ndio.
Alivyokuwa anakuambia usipike vyakula vyenye viungo, napenda nifahamu, mara ya kwanza alikuwa anatumia na baada ya kupata pesa akasema hivi vitu atakuwa hatumii, au yeye ni life, ni maisha yake alikuwa tu hatumii?
Yaani mara ya kwanza kabla ya pesa kuja, yaani chochote kile ambacho kinapatikana tulikuwa tunakula. Kwa hiyo ikifika labda siku nimejisikia kupika chochote chenye viungo, kisichokuwa na viungo, alikuwa anatumia vizuri kabisa, yaani bila matatizo yoyote. Lakini ndio hivyo, alipopata pesa akaniambia hapana, sasa hivi sitaki vyakula vyenye viungo mengi, tumbo langu kuna the way litakuwa linachafuka. Nikamwambia sawa, haina shida kama ndio hivyo. Hivyo kwa hiyo ni ikawa sio mtu wa kutumia vyakula yenye maviungo, yaani kama labda ni mboga unapika tu kawaida, labda kama ni mboga za majani, mboga, vitunguu, mafuta. Kama ni mboga ya mchuzi hivyo utaweka nyanya, vitunguu na mboga ambayo inapikwa. Basi yani alikuwa hataki kabisa kuhusu habari za viungo. Ndio.
Sawa. Matatizo kwa binadamu ni kawaida, na nadhani hata baada ya kutokea hiyo changamoto ulichukulia ni changamoto ambazo binadamu inabidi apitie. Yeye alikuwa ana react vipi wakati yupo hospitali? Yaani alikuwa ni mtu ambaye ana matumaini gani dhidi ya kile ambacho kimetokea, kwa namna ambavyo unamuona na kwa namna ambavyo umeishi naye kama mume wako?
Kipindi yuko hospitali alikuwa ni mtu mwenye hofu sana. Nikamwambia hiyo sio nzuri, kumbuka bado unaumwa, alafu unakuwa ni mtu mwenye mahofu, una mawazo muda mwingi. Kila kitu kwa sababu ni mpango wa Mungu ameamua, utakaa tu sawa. Lakini yani sio kwamba alikuwa bado ni mtu mwenye matumaini kwamba akitoka pale yani maisha yake yataendelea kawaida. Nikamwambia ni kwa nini? Ananiambia hamna. Ila tu ndio hivyo, yani kuna the way nawaza sasa hivi naumwa, kwa hiyo kuna vitu vitakuwa haviendi sawa. Nikamwambia vitu gani, mbona mimi nipo? Ananiambia hapana, kuna vitu tu haviko sawa. Nikamwambia Sawa basi tuombe tu Mungu upone mapema, utoke turudi kwenye maisha hivi vitu ambavyo unasema kwamba mimi siwezi kuvisimamia, urudi usimamie mwenyewe. Akaniambia sawa, haina shida. Hivyo.
Alipona, na baada ya kupona kitu gani kiliendelea? Kwa sababu mwisho wa siku mtu akiumwa lazima apone tu bwana. Alikufa.
Hapana, alipona akarudi nyumbani. Lakini nakumbuka kipindi hicho wakati anaumwa, nilikuwa tena nina ujauzito wakati huo. Basi nikawa namuuliza, usiwe hivyo mtu mwenye mastresi mawazo, kuna dhani na mimi pia nitakuwa nawaza, alafu ukiangalia ndio kiumbe kidaktari amesema kwamba niwe mtulivu, nisiwe na mawazo, sitakiwi kuwa na pressure. Basi jaribu kuwa na wewe sawa ili na mimi hali yangu izidi kutengamaa vizuri. Akaniambia sawa, lakini kuna mambo tu yako. Nikamwambia mambo gani, niambie, nifungukie, niambie ukweli. Akaniambia hapana, yaani utaelewa tu, kuna wakati ukifika utajua. Basi hivyo tulikuwa tunaishi hivyo, yani ni mtu ambaye ana hofu, ana mawazo hivyo. Ndio
Ulikuwa unahisi ulihisi chochote kipindi chote yote haya yanatokea? Ulihisi kuna namna ambavyo maisha yenu mmeyakosea, au ulihisi hofu yake ni kurudi kule kwenye umaskini ambako pengine alitoka? Ulihisi nini?
kikubwa ambacho nilihisi, kwa sababu kile kipindi wakati anaumwa pesa nyingi ndio zilitumika, licha ya kwamba alikuwa na bima, vitu kama hivyo, kwa sababu watu wenye pesa lazima wawe na bima. Pesa nyingi zilitumika. Akaniambia mke wangu, pesa nyingi sana zimetumika, uchumi utashuka. Nikamwambia utashuka kivipi wakati biashara ziko nyingi? Ananiambia hapana, yani naona tu hivyo. Nikamwambia pesa ambazo zimetumika sio kwamba ni kiasi kikubwa ambacho labda kinaweza hata kikafikia mitaji ambayo umewekeza huko kwingine. Ananiambia hapana, yani mimi kile ambacho naongea nakuwa na maana. Nikamwambia maana ipi, niambie? Anambia hamna, ila tu nahofia kwamba tunaweza tukaporomoka kiuchumi. Nikamwambia kivipi wakati kazi zinaendelea wakati wote? Anambia hapana, hivyo tu. Yani ni mtu ambaye yani alikuwa na hofu sana, kama vile kuna yani kwenye uchumi kama vile tutatereka, yani ndio hofu yake kubwa ilikuwa hapo. Ndio.
Baada ya kupona na hayo yote kutokea,